Habari za hivi punde ambazo kwamba Jamii Online TV tumezipata ni kwamba watu 14 wamepoteza maisha wakiwemo wanahabari watano na abiria wa kawaida katika ajali iliyohusisha magari mawili, ikiwa moja ni la abiria aina ya Toyota Hiace na jingine lenye namba za usajili STK 8140 mali ya serikali lililokuwa limebeba waandishi wa habari mkoa wa Mwanza wakitokea Mwanza kuelekea Ukerewe kupitia Bunda baada ya kugongana uso kwa uso leo Jumanne tarehe 11 2022. Gari la waandishi wa habari lilikuwa kwenye msafara wa mkuu wa mkoa wa Mwanza RC Robert Gabriel liligongana na gari ya abiria aina ya Toyota Hiace katika eneo la Nyamikoma wilaya ya Busega mkoa wa Simiyu. Mkuu wa wilaya ya Busega DC Gabriel Zakaria amesema kati ya vifo hivyo kuna vifo vya waandishi wa habari wanne na dereva wa waandishi na wengine sita waliofariki papo hapo. Nikinukuu maneno ya DC ambaye kwamba amesema ni kweli ajali hiyo imetokea, watu 11 wamefariki kwenye eneo la tukio wakiwemo waandishi wa habari wanne na dereva na wengine sita walikuwa kwenye gari lingine. Dakika chache majeruhi waliopelekwa kwenye kituo cha afya na sasa watatu walifariki wakiwemo wale waandishi wa habari waliokuwa kwenye msafara, amesema DC huyo. Kamanda wa polisi mkoa wa Simiyu Blasius Chatanda amesema yupo katika hospitali ambako majeruhi walikopokelewa, akiahidi kuwa atatoa taarifa baadaye. Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Ukerewe mkoani Mwanza Bwana Emmanuel Ponya Sherembi ameahirisha ghafla ratiba ya ziara ya mkuu wa mkoa wa Mwanza Mhandisi Robert Gabriel kwa ajili ya kukabidhi miradi baada ya ajali hiyo kutokea saa chache na kusababisha vifo hivyo. Nikimnukuu anasema mkurugenzi mtendaji anasikitika kuwafahamisha kuwa ratiba ya ziara ya leo ya kukabidhi miradi yetu kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mwanza imeahirishwa ghafla. Hii ni kutokana na ajali mbaya iliyokumba msafara wa mheshimiwa mkuu wa mkoa wakati akiwa anakuja, ambapo gari lililokuwa limebeba kikosi cha waandishi wa habari limegongana na Hiace uso kwa uso maeneo ya Busega. Taarifa zinasema kuwa watu watano wamepoteza maisha ambao inasemekana kuwa ni waandishi na maofisa habari ndani ya mkoa wetu, na pia inasemekana kuwa mojawapo ya waliofariki ni pamoja na ofisa habari na mahusiano wetu Bwana Stephen Msengi. Taarifa zaidi zitaendelea kutolewa na kuthibitishwa. Kufuatia hali hiyo, uongozi wa mkoa na wilaya umeahirisha kusitisha ratiba ya ziara hii hadi siku nyingine itakayopangwa. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Amin. Taarifa za awali zilizotolewa na mwenyekiti wa klabu ya waandishi wa habari mkoa wa Mwanza Edwin Soko imeeleza kuwa tukio hilo limetokea katika wilaya ya Busega Simiyu na kwamba waandishi wa habari watano wamepoteza maisha katika ajali hiyo. Taarifa za awali, gari la waandishi wetu wa mkoa wa Mwanza lilikuwa kwenye ziara za mkuu wa mkoa wa Mwanza limepata ajali eneo la Busega, lilikuwa linaelekea Ukerewe kwa kupitia Bunda. Nimeongea na mkuu wa mkoa wa Mwanza ndugu Gabriel, amethibitisha kutokea taarifa za watu watano waliokuwa kwenye gari hilo lililobeba waandishi na kufariki dunia. Majina ya wenzetu hao tutayatoa kadri tutakavyofuatilia. Kwa sasa mkuu wa mkoa naye anaelekea eneo la tukio, nasi pia tunajipanga kwenda eneo la tukio. Naomba tuwe watulivu kwa wakati huu, wakati timu yetu na mkuu wa mkoa tunafuatilia tukio hilo. Edwin Soko, mwenyekiti wa Mwanza Press Club, leo tarehe 11 mwezi wa kwanza 2021. Kwa taarifa zaidi endelea kufuatilia chaneli yetu ya Jamii TV Online kwa habari za ukweli na uhakika.